Ingizo jipya kama unavyoona waliocheza mechi iliyopita, ameingia Abdalla Khair Sebo, mchezaji mzoefu wa Zanzibar Heroes, lakini aliyepata mafunzo mpira wa miaka mingi akiwa kwenye Azam Academy na hata baadaye akawa Azam senior team. Yuko kwetu, lakini yuko pia mchezaji mwingine na Zanzibar Heroes anaitwa Abdul Zakaria Malik ambaye alitoka Namungo akaenda Mashujaa na ametoka Mashujaa amekuja kwetu hapa.
Sasa Muibu, kuna hizi taarifa kwamba kuna wachezaji bwana wanakwenda Young Africans wawili, Damaro na Tchakei.
Yeah. Yeah.
Lakini pia mna mpango pia kuna wachezaji pia watatu kutoka Young Africans ambao Doumbia, Balla Conte na Andabwile wanakuja kwenu. Kuna swap deal hili. Hili likoje?
Hiki ni kipindi cha usajili na maneno mengi yatazungumzwa, tutasikia taarifa nyingi na hata sisi tumeona hizo taarifa, lakini mimi kama kiongozi ninaweza nikakwambia tu kabisa kwamba kama jambo lipo likifika mezani kwetu basi tulifanyia tutalitolea ufumbuzi, lakini kwa sasa tunajiandaa na mechi ya leo dhidi ya Azam Sports Club. Mechi itachezwa leo saa 2 usiku hapa Zanzibar. Kwa hiyo jambo la usajili kama litakuja mezani kwangu kama mkuu wa idara ya utawala, basi nitalitolea ufafanuzi kwa haraka, lakini so far akili za wachezaji, technical bench ya management na hata wachezaji ni kuelekea kwenye mechi yetu ya leo dhidi ya Azam, na baada ya pale sasa kama kuna jambo lolote litakuja kwetu na tutalizungumza.
Kwa hiyo
Wachezaji waliowataja ni moja kati ya wachezaji wazuri, Maarufu ni mchezaji mzuri, Damaro ni mchezaji mzuri vile vile, na ni wachezaji ambao tuna malengo nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inafikia malengo yao kwa msimu ujao. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote lile litakuja mezani, tutaliangalia kama management, tutaliangalia kama technical, tutaona na faida ya mchezaji mwenyewe na faida ya klabu kwa ujumla. Kama itakuwa ina ulazima kufanyika, tutakwenda nao mbele na tutalitekeleza.
Kwa hiyo dili hilo kama lipo basi linazungumzwa juu zaidi ya uongozi kabla ya kufika kwenu, si ndio?
Unapozungumza viongozi ndio sisi.
Yaani viongozi wa juu huenda kwamba idara ya juu, yaani kwamba nyinyi viongozi lakini kuna idara nyingine ya juu.
Unapozungumzia idara Hapana, hapana, hapana. Singida ni moja kati ya taasisi inayojiongoza ki professional zaidi. Unapozungumza na Muibu Khan, umezungumza na idara ya utawala HR, ambao ndio anaweza kuterminate mkataba mchezaji au anaweza kuweza kumwajiri mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu mwingine zaidi ya idara ya management, ambao management wanafanya kazi kwa pamoja na idara hizo. Kwa hiyo kama jambo management anakuambia hawana taarifa hizo, automatically idara ya HR hawezi kuwa na taarifa hizo kama kuna mtumishi anaweza kuondoka au anaweza kuingia pasipo hizo management kujua au hiyo idara ya utawala kujua. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba sisi narudia kusema mara nyingi nazungumza na wewe na nakwambia kabisa sisi Singida hatujai kuwa kikwazo kumzuia mtu yote kufanya jambo lolote lile. Wachezaji ni kama nilivyozungumza ni wachezaji wazuri na tunatamani tuwe nao, na kama itatokea mchezaji akaja kwetu akasema yes na ofa kutoka Yanga au Yanga akatuma ofa direct kwetu, tutajadili na tutaiangalia tuone faida ya pande zote mbili, kwa mchezaji na kwa club na malengo yetu, afu tuone kama ipo haja tutamrelease mchezaji aondoke wakati wote.
Na hawa wachezaji wako huko Zanzibar ama wako hawapo huko?
Anapozungumza asubuhi wachezaji hao wako huko restaurant wanapata chai na kila mtu akiwa na morali na ari ya juu kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri kwenye mechi yetu jioni pia.
Na nazungumza huyu Damaro pamoja na Tchakei.
Exactly, wachezaji wote hawa wako Zanzibar na wanaendelea na maandalizi ya mechi yetu ya jioni dhidi ya wenzetu wa Azam Sports Club.
Kwa sababu nilisikia kwamba ameitwa kwa ajili ya kupiga picha.
Picha inaweza kupigwa popote, hata Zanzibar kuna picha wazuri na location zipo na hata wenyewe wanaweza kupiga picha. Sasa mimi nafikiri kabisa kwamba hao ni wachezaji wetu na sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kuwazungumzia wachezaji kwamba akawahitaji akapiga nao picha pasipo sisi kuulizia. Kwa hiyo wachezaji hao kambini na wanaendelea na mechi kama kawaida. Kama kuna mpiga picha basi atakuja kambini hapa.
Lakini kwenu nyinyi mko radhi pia kuwaruhusu kwenda huko? Kama
Kama klabu hatujui kumzuia mchezaji yoyote. Singida ni klabu kubwa, nembo ya klabu itaendelea kubaki pale, awepo Mwibukano aondoke, aondoke dokta, aondoke kit manager, aondoke mtu yoyote, lakini Singida ni klabu itaendelea kubaki pale na italipesi nafasi ya Mwibukano au ya mtu ya Hussein Masanza haraka iwezekanavyo pale mtu anapoondoka, na klabu itaendelea kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba target ya klabu kwa msimu husika inafikiwa haraka iwezekanavyo.
Na hawa ambao wanahusishwa kuja kwenu, Doumbia, Balla Conte na mchezaji Aziz Andabwile, vipi mko radhi kuwapokea hawa wachezaji?
Wachezaji wanaotaja ni moja kati ya wachezaji wazuri. Ukiangalia mtu kama Balla Conte, ukiangalia kama Doumbia, ni wachezaji ambao tangia walikuwa tulikuwa tunawaona hata sisi kwenye timu walizotoka before kuja Yanga, na ni wachezaji walikuwa na vipaji vikubwa. Labda sasa wakati mwingine hali ya hewa, philosophy ya timu hiyo, nazungumzia culture ya timu, labda ikawafanya wasimiti ile target wanayotaka. Pressure pia Kariakoo unaijua, inaweza kumfanya mchezaji asifikie malengo yake, lakini once atakapokuja hapa kwetu akaja akafanya vizuri. Mfano wa Aziz Andabwile alikuwa hachezi, lakini kuna mwalimu alipita Yanga juzi kati hapa akampa nafasi akaonekana mchezaji mzuri mpaka national team akaitwa. Kwa Kocha ameondoka, mchezaji amerudi kwenye benchi. Kwa hiyo hata hawa wanaotajwa ni moja kati ya wachezaji wazuri tunajua, lakini hatuwezi kuwazungumzia sana kwa sababu sio wachezaji wetu, ni wachezaji wa Yanga, lakini hata mimi mwenyewe ningetamani kufanya nao kazi siku moja.
Ungetamani?
Ningetamani moja kwa sababu ni moja, Singida ni moja ya timu ambayo inachukua wachezaji wazuri, wachezaji wenye talent, wachezaji wenye malengo, wenye kiu ya kupata mafanikio tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiangalia umri wa Doumbia, ukiangalia Balla Conte, mwili wake bado una energy ya kutosha ya kuweza kuisaidia klabu na kufika malengo kama angekuwa wa kwetu, lakini so far ni mchezaji wa Yanga.
Virtual DJ.
Kwa hiyo kama kuna swap deal mapema tu nyinyi mtolikataa kwa hilo.
Kama nilivyozungumza, kila kitu tunazungumza, sikifanyi kama mwibukano, ni taasisi. Kwa hiyo management, technical bench wakiridhia basi wataleta idara ya utawala, na mimi kazi yangu ni moja tu, kumalizana na huyo mchezaji na ku close hiyo deal kama itakuwepo.
Hivi Damaro ni Mtanzania eh?
Ni Mtanzania kabisa, ana passport ya Tanzania na asafiri kwa kupitia passport ya Tanzania.
Na nimesikia mnaachana na Trap.
Moja ya vitu kuna baadhi ya ofa ziko mezani zikimtaka mchezaji huyo. Kwa hiyo kama zitaenda kama zilivyo, basi tuta terminate, tutaachana naye mchezaji aende, kwa sababu kama nilivyozungumza, mchezaji anapoona kuna sehemu anataka kwenda yenye mafao zaidi ya yale ambayo tunampa na sisi hatuwezi kumpa, tunamruhusu aende akatimize ndoto yake. End of the day hapa Singida ni nyumbani, akishindwa anakaribishwa pia kurudi nyumbani.
Katika hizo ofa kuna ofa kutoka hapa nchini?
Zipo kama tatu kutoka hapa nchini, lakini kwa ubora wa Trabi na ndoto zake, kuna baadhi ya ofa nyingine siamini kama anaweza kazi accept, lakini hayo ni maamuzi ya mchezaji, na sisi tunaangalia mkataba wetu unazungumza nini na mchezaji ana hamu ya kwenda wapi na malengo yake ni yapi, na mwisho wa siku tunakaa chini tukubaliana kama familia na kuruhusu mchezaji aende. Na mwisho wa siku kama alivyozungumza, alikuwepo Hamisi Tambwe nchini hapa akacheza timu yetu tukiwa nyuma, kisa hivi amerudi kwenye timu ni kiongozi. Alikuwepo Tafava Kutinyu kama mchezaji na end of the day amerudi kwenye timu kama kiongozi. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Mtu akifanya kazi yake vizuri na tukaiona kazi yake vizuri, hatuwezi kumwacha na tukamtupa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.